Katika video ambayo imepita tuliishia pale ambapo Kesi ameenda kuchunguza macho yake kwa daktari special, endapo macho yake yapo sawa au la, na lengo la kwenda kuchunguza macho yake ni namna ambavyo amekuwa akiona vitu vitakavyotokea mbeleni na vitu hivyo vitatokea kama ambavyo ameviona. So hiyo situation imekuwa inampa tabu kinoma. Kama haujatazama sehemu ya kwanza, anzia kwenye video iliyopita kabla ya hii ili uweze kuwa na uelewa mzuri zaidi. Back to the business. Daktari alimwambia Kesi kwamba mbona macho yako yako sawa, labda wenge ndilo ambalo linakusumbua kutokana na ajali ambayo uliipata. Kama utakumbuka, Kesi alipata ajali ya gari wakati anamwokoa mtu ambaye alipata pia ajali kwa bahati mbaya, na mlango ulijifunga na gari likatumbukia kwenye bahari, lakini juhudi zilifanyika na akatoka salama. Ushauri wa mwisho ambao daktari alimpatia Kesi ili akae sawa ni kupata muda wa kuangalia filamu za zamani, na hizo zitamsaidia akili yake kuwa sawa, hasa wengi ambalo amekuwa analiona litaondoka. Pia dokta akamwambia ataandika barua ya kurecommend Kesi ili apate muda wa kupumzika walau wiki moja ili akae sawa. Hapa karudi nyumbani na amejaribu kufuata ushauri wa daktari wake kuangalia zile filamu za zamani. Ghafla anamuona mzee kwenye hiyo filamu akilalamika kuhusu future ikiwa inamsumbua, akisema kwamba yeye tayari ameshazeeka na hapa mzee anahitaji wamwache apumzike. The same situation ambayo Kesi anaipitia, lakini Kesi akaipuuza na hakuichukulia poa kabisa. Hapa Kesi amefika kituo cha treni kwa ajili ya kwenda kumpumzisha bosi wake wa zamani kwenye safari yake ya milele anayefahamika kama O'Neil, ambaye alipata ajali ya gari muda mchache tu baada ya kutoka eneo la tukio wakati wakifanya uokozi katika ajali ya gari. Wakati upo kwenye treni akakutana na binti wa kwanza, huyu hapa, akampita. Na upande wa pili Sims anaendelea na msako kupitia teknolojia ambayo waliiba NASA inayoonyesha kila chocho, na hapa plan ni kuhakikisha wanawapata wale mabinti watatu ambao Sims alikuwa anawaokoa ndotoni na aliona watakuja ku take over power yake, hivyo option ilikuwa ni kuwaondoa duniani kabisa. Sasa hao mabinti wapo kituo cha treni na Sims anapata maelekezo, anatua hapo kituoni, na bahati mbaya ama nzuri yupo pale Kesi ambaye ana safari yake ya kwenda kumzika Mr. O'Neil. Kimenuka. Wakati Kesi yupo ndani ya treni, akaona treni inapita nje na kuna mtu akamsemesha, then akaona yule Sims kavaa kispider akaingia faster akamkaba binti mmoja ambaye alikaa nyuma ya siti yake. Sasa hiyo ilikuwa ni future ambayo Kesi kaiona itatokea muda mchache hivyo hivyo. Kweli wakaingia wale mabinti wote watatu na yule jamaa aliyemsemesha alichoamua kuikwepesha hiyo situation hapa. So Kesi akaamua kuikwepesha hiyo situation ambayo ameiona dakika chache zilizopita, kwa sababu mbele yake ilikuwa ni mbaya, shughuli inakuwa pevu. Spider alihangaika kinoma kuwakamata hao mabinti. Mwisho wa siku Kesi anaamua kuwasaidia wale mabinti kutoka nao nje chap na kuwapakia kwenye gari faster. Kesi akajitambulisha kwa hao mabinti na hao mabinti wakajitambulisha nao ni Julia Cornwall ambaye amevaa miwani, lakini pia kuna Corazon na Mattie Franklin. Ghafla kule Sims na shushu wake wamepoteza access ya kuwapata kwenye mitambo yao hao mabinti watatu. Kesi akawapeleka wale watoto msituni ili apate akili ya kujua kipi cha kufanya. Ikabidi awaache msituni kwanza, then arudi nyumbani kwake, lakini akawaambia wasiondoke hapo, ndani ya masaa 3 atakuwa amerudi. Kesi karudi zake home, kichwa cha moto, nini afanye? Paka wake kama kawaida yake ana trend tu sebleni pale. Kesi akachukua ile diary ya marehemu mama yake ambayo alikuwa anaitumia enzi za tafiti zake za kusaka spider ambaye sumu yake ni tiba ya kutibu magonjwa mengi duniani. Kuna kurasa akakuta imeandikwa, je, umewahi kusikia kuhusu Las Arañas? Mama yake aliandika hivyo enzi za uhai wake wakati anafanya hizo tafiti, na kwa mujibu wa hadithi za kale ni kwamba hao buibui sumu yao inaweza kufanya mtu akawa na nguvu isiyo ya kawaida, ukiachana kuwa ni tiba ya magonjwa mengi. Hili swala Sims aliwahi kumwambia Cassandra, mama wa Kesi, kabla hajafariki na kumpokonya huyo buibui mara baada ya kumpata. Huyo buibui nguvu yake inaweza mfanya mtu akawa anaweza hata kupanda kuta na akawa kama anatambaa endapo ataamua kumtumia kwa matumizi hayo. Kesi akajaribu lakini akashindwa kutambaa kama hao Las Arañas. Upande wa pili hawa mabinti watatu Julia Cornwall, Corazon na Mattie Franklin wapo msituni, lakini Julia mwenye miwani akaona kama Kesi harudi na hofu yao ilikuwa huenda wametelekezwa. So Julia akawashawishi wenzake watafute barabara ilipo. Mara pap wanaona nyumba ile kwa mbali, wakaingia ndani. Ghafla kuna jamaa alikuwa anasoma gazeti akaona wale watoto kwamba polisi walitangaza wanawatafuta na walidaiwa kutekwa. So jamaa akapiga simu polisi. Huyu jamaa aliyepiga simu polisi ndio kaharibu kila kitu, sababu simu zote za polisi, Sims na shushushu wake huyu dada anaziona. So wakajua wale mabinti walipo na Sims anaanza kuwatafuta faster kabla polisi hawajafika, na mtiti ndo Unanoga. Polisi wapo njiani kuelekea eneo la tukio, Sims yupo njiani kuelekea huko na Kesi naye yupo njiani kuelekea kwa wale mabinti ambao amewaacha msituni, kumbe kule hawapo. Kesi kafika msituni na wale mabinti hawapo. Ghafla akaona ile future kwa wale mabinti hawapo mbali na pale, lakini kwenye hiyo future anaona yule Sims yupo eneo la tukio na tayari ashaanza kukaba wale mabinti watatu. Kabla tukio halijatokea la Sims, Kesi kafika eneo la tukio kwa ajili ya kuwaokoa wale mabinti. Ghafla Sims kafika wakati Kesi anasepa nao. Ghafla Sims akaminya mkono Kesi, hujua na nguvu za ajabu, so Kesi alipata maumivu makali. Hapa Kesi anarudi na wale watoto mpaka kwake kabisa, licha ya polisi nao kuwasaka wakisema wametekwa. Huku nako Sims anawasiliana na shushushu wake, anamwambia wameelekea wapi. Yule dada akamwambia kuna mtu ameambatana nao na huyo ni Cassie Webb. Sims akasema what? Dada akamwambia huyu ni binti wa marehemu Cassandra. Sims akapagawa akasema haiwezekani. Watoto nao wamedinda, hawataki kwenda polisi wala kurudi kwao. Mwingine mama yake yupo China, mwingine aliachwa akiwa mdogo baada ya wazazi wake kufariki, so ni vurugu mechi. Kesi akakubali kuishi nao, lakini Kesi bado anaugulia maumivu aliyominywa na Sims kwenye mkono kutokana na purukushani za kuokoa hawa mabinti watatu. Kibaya anaweza sipone kutokana na sumu ya Sims iliyomwingia Kesi. Kumbuka sehemu ya kwanza katika video iliyopita tuliona namna yule jasusi wa NASA alivyoungwa mkono sehemu ya kiungio na yule Sims akiwa wote kitandani mpaka kafa. Eneo lile lile linamnyima usingizi Kesi. Na pia wahenga kule mwanzo kabisa, wakati Kesi amezaliwa kabla ya mama yake kufa, walisema huyu mtoto Kesi atafika katika safari yake, lakini atakuwa amechoka sana, kwa maana kwamba haitokuwa nyepesi na lazima atarejea tena kule kwa wahenga. So Kesi hajui nini, lakini haya maumivu inamlazimu aende Peru kwenye msitu wa Amazon kule ambapo mama yake alipoteza maisha, na uzuri historia yake yote ipo kwenye ile diary, so atafika mahali husika. Kesi akaenda kwa rafiki yake na mfanyakazi mwenzake ili akakae na wale watoto kwa siku kadhaa ili yeye aelekee huko Peru. Sims akamtokea Kesi kwenye fikra ama future, kisha akamwambia kwa nini unazuia watoto hawa na wahitaji, sababu huko mbeleni watakuja kuchukua power hii na kuniangamiza. Kabla ya kuondoka kuelekea Peru, Kesi akawafundisha wale watoto watatu namna ya kumwokoa mtu ambaye anazimia na anaweza akapoteza maisha, kwamba wamkandamize sehemu ya moyo kwa namna hii. So Kesi amefanya hivi sababu ameonyeshwa future itakavyokuwa na kuna tukio litamtokea na itawalazimu hawa mabinti wamwokoe. Kesi akawaga hawa mabinti kwamba anaenda Peru mara moja ili kubaini kuhusu matukio haya yanayoendelea. Kwa kusoma ramani na kuangalia picha, Kesi akafika eneo la tukio husika, mahali ambapo mama yake aliwahi kwenda enzi za uhai wake. Ghafla anatokea mtu anamwambia kwamba naona umerudi kutafuta majibu. Kesi haelewi, nimerudi? Huyu mtu akamwambia nilimwahidi mama yako ni lazima ungekuja kurejea hapa. So akamwambia mama yako alikuja hapa kwa lengo la kutafuta buibui ambaye ana dawa ya kutibu magonjwa mengi, lakini Kesi anasema mama yake hakuwa anaamini kama Lasarani azo. Kesi anasema so mama alikuwa akilindwa na Ezekiel Sims. Huyu jamaa akasema Sims alikuwa na malengo yake binafsi kwa ajili ya kututafuta na ndio sababu alimuibia mama yako buibui. Sims alilaaniwa na ndio maana amekuwa akihangaika kutukimbia. Kesi akaonyeshwa mahali ambapo mama yake alizaliwa na kupoteza maisha. Ikamlazimu yule buibui ambaye anaonekana kama mtu amsaidie Kesi kurudisha kumbukumbu zake za nyuma kabisa, sababu alikuwa akiona future, maana aliishi maisha ya mbeleni kabla ya kuyafikia. Ndio maana Kesi alikuwa akihangaika. Kesi alihofia kwamba je, asingeweza kuona tena future, na yule jamaa akamwambia kwamba pindi ambapo utataka kufanya jambo lolote utakuwa na nguvu ya ajabu ambayo tayari uko nayo. Kesi akarudi nyumbani, lakini wakati yupo njiani ghafla anaona future ya yule Sims, kawaona wale mabinti watatu na ameanza kupambana nao. Kesi akaingilia show fasta fasta, wakapambana mpaka wakamuua yule Sims, na wale mabinti mwisho wa siku wanakuwa na ile power ambayo Sims aliona, na Kesi akasalia kuwa na uwezo wa kuona future na maisha mengine yakaendelea. Na kwamba bonyeze neno subscribe na uturn on notifications kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, sababu ni channel mpya na itakuletea movies kibao ambazo uta enjoy. Hii movie inaitwa Madame Web mwaka 2024. Kwa hiyo ukitafuta unaandika tu Madame Web 2024.